Masanja Television, we do gospel.
Maisha yetu yamejaa machozi kila siku. Hakuna msaada, hakuna mtu anayeweza kumsaidia mwenzie. Tumembeba Yesu na tuko naye chomboni. Haleluya! Wale wanafunzi wakaendelea kuhangaika kuchota maji, wanaendelea kuhangaika yaani kuangalia kile chombo ili kiweze yani maji yaishe mle. Lakini kadri walivyokuwa wanajitahidi kutoa, ndivyo hali ilivyokuwa inakuwa mbaya. Biblia inasema mpaka kilikaribia kutaka kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako tunaelekea ng'ambo. Tunaelekea ng'ambo. Unajua kuna mtu mwingine tukisema ng'ambo, mwingine anajua ni Ulaya. Maana ndio neno ambalo tumelizoea. Tukisikia neno ng'ambo tunajua ni Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema kuvuka, maana ni hatua ya kutoka hapo ulipo kuelekea upande mwingine. Sasa wakati unavuka kutoka upande uliopo na kuelekea upande mwingine, ni nini katikati hapo? Hapo ndio tunaita kuvuka. Amen. Yaani tunaweka kwa mfano, unaweza ukavuka kwenye pori, unaweza ukavuka kwenye mto, unaweza ukavuka kwenye pori, kwenye maji au kwenye bahari. Kuvuka kwenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati hapo kwenye kuvuka, kama ni porini, kama unavuka, maana kuna wanyama wakali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi hapo katikati utakutana navyo. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa na Yesu, tena hawakwenda kichwa kichwa kwamba bwana mkubwa, tunataka saizi hivi ni muda umefika, twende ng'ambo. Hapana. Ni Yesu mwenyewe aliwaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yaani ni Yesu mwenyewe amekuahidi kwenda ng'ambo. Na si kama hauko naye, uko naye, ndio maana amesema na tuvuke. Nini kinatokea hapo katikati? Mpaka wanafunzi wa Yesu wanalalamika na wako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na Yesu na matatizo yakaendelea kukushikilia. Unaweza ukawa na Yesu na shida zikaendelea kukushikilia kwa sababu hujamwamsha Yesu. Hujamwamsha Yesu. Hujamwamsha Yesu. Haleluya. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wako na Yesu, wakaanza kujifanyia wao, kujipa kazi wao, lakini Yesu alikuwemo, wakamwacha bwana mkubwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha Yesu alale. Hawakumwamsha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumwamsha Yesu. Mawimbi yanapiga chombo, Yesu amelala. Upepo unapiga, Yesu amelala. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya wapendwa wengi. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya wapendwa wengi. Ni kweli una Mungu, ni kweli unaomba, lakini hujamwamsha Yesu kwenye maisha yako. Mawimbi yalipiga chombo kwa sababu Yesu hakupewa kazi. Yesu hakupewa kazi. Hawakumwambia Yesu wanataka nini. Mtu mmoja akagundua pale, akasema, Bwana mkubwa, unataka hata sasa tuangamie? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema unataka tuangamie? Haleluya. Naongea na mstaarabu mmoja mahali hapa. Naongea na mstaarabu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu anayempenda Mungu mahali hapa. Yesu alikuwepo yuko ndani, lakini wale wanafunzi wakataka kutumia akili zao. Kuna wakati kwenye maisha yetu tumetumia akili zetu na Yesu amenyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kama tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akainuka, aliukemea upepo. Yesu alipoamka aliukemea upepo. Haleluya. Sio Biblia inasema aliubembeleza upepo, aliukemea upepo. Ndio maana tuko mahali hapa ili kukemea hali unayopitia. Tuko mahali hapa ili kukemea magonjwa yanayokuzunguka. Tuko mahali hapa ili kukemea hali unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu aliukemea upepo. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie Yesu leo akemee magonjwa yaliyokuzunguka. Akemee umaskini unaokutesa. Akemee hiyo hali unayokutana nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakaa kwenye maisha yako unajikuta ni mtu ambaye unajihisi ni mwenye mkosi. Unajikuta ni mtu ambaye unaona una roho ya kukataliwa. Lakini uko na Yesu. Lakini unaomba na unampenda Mungu, ila nafasi yako hujampa Yesu ili alishughulikie tatizo lako, ila unajaribu kujipambania. Haleluya. Naongea na watu wanaoumwa mahali hapa. Nani anaumwa? Naongea na mtu anayeumwa mahali hapa. Basi kama uumwi mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu hatutamwamsha kwenye maisha yetu, kama Yesu hatutaruhusu aoperate maisha yetu, kama Yesu hatutamruhusu afanye jambo kwenye maisha yetu, maisha yetu hayatabadilika. Mawimbi hayatatulia. Upepo wa magonjwa utaendelea. Upepo wa umaskini utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wamekaa kwenye maisha yao, wanataka kuna vitu mbele za Mungu, wameomba miaka mingi, lakini hivyo vitu havitokei wala havitimii kwa sababu hawajamruhusu Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, lakini walishindwa kumtumia Yesu. Aliwaacha mpaka watakapotambua yeye ni nani. Na Biblia inasema aliukemea upepo. Sijui kwenye maisha yako unakutana na upepo wa namna gani. Sijui unakutana na dhoruba ya namna gani. Lakini maadamu uko mahali hapa, iko neema ya Mungu siku hii ya leo. Iko nguvu ya Mungu siku hii ya leo. Uko msaada wa Mungu siku hii ya leo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Maana bila Mungu kuhusika kwenye maisha yako, huwezi ukatoka hapo ulipo. Huwezi ukaelekea viwango vingine. Kuna mahala ambapo Mungu anataka wewe ufike, lakini hapo katikati ndio pana shida. Hapo katikati ndio pana tatizo. Mawimbi yameshika chombo, upepo umeshika chombo. Hakuna anayeweza kusema tuliza mawimbi. Lakini tukimwamsha huyu Yesu tutafika salama. Tukimwamsha Yesu tutaenda salama. Tukimwamsha Yesu maisha yetu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Yesu kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, shika maisha yangu. Mwambie Yesu, amka maisha yangu uyatetee. Amka tetea kipato changu. Amka tetea ndoa yangu. Amka tetea watoto wangu.
Hallelujah.
Kwa nini unataka kujipigania? Kwa nini unataka kujitetea? Kwa nini unataka wanadamu wakuhurumie? Kwa nini?